Bongo Trendy TV.
And yes, of course, guys, what niko na surprise, and of course tunafahamu bwana, dada yetu ambaye anafahamu mahusiano, atufanya vijana wengi tusikilize kuhusu mahusiano usiku ni Diva the Boss. Tuko naye na Bongo Trendy TV. Dada Diva, mambo?
Oh, how are you?
Uko poa?
Ah, nimechoka interviews nyingi. Yani hapa I'm booked with Kerry My Story, Rick Media. Like I have booking ya interviews. Alafu mimi sio mtu sana wa kuongea kwenye my interviews yani.
Itakuwa ni last six, naomba tuoneshe wote kabisa tuonekane vizuri. Kwanza hongera, tarehe 14 ilikuwa ni tarehe nzuri sana and of course ina historia kwako na imani.
Kabisa. Yeah, in a story, and I got married on Valentine's with Abdul. He's now my husband legally and is officially my husband. Lakini pia nilihost a big event at Mlimani City Hall. Mmoja kati ya watu walikuwa kwenye kamati show ya Zuchu. Zuchu nampenda sana, she's my girl man, she's the god. So kulikuwa na vitu viwili vili happen tarehe 14 ambavyo ni very very special to me.
Tarehe 14 hiyo ni siku ya historia ya wapenda nao and of course
Siku ya mahaba ndindi na ndio siku ya harusi yangu ilikuwa ya ndoa, kufunga ndoa.
nataka nifahamu how do you feel ile tamanio la ndoa siku ndo ikatimia and tukalitimiza lile jambo. Sheikh Abdulrazak akasema yes, nimekubali kumuoa.
Yeah, it was like mpaka mimi namsanyika naambia, "Ah babe, eti tumeoana, you're my husband." Kwanza mwanzo kumuita mume wangu babe, unakumbuka mwanzo kukuita mume wangu ilivyokuwa shida? Ni yani kwa mume wangu, ah, tunajaribu mume wangu, ah, mpaka sasa imeshazoea.
Hongera tena. Tuzungumzie maisha ya ndoa. Unasema ni yawaje maisha yako ya ndoa? And of course
Matamu, maisha ya ndoa matamu. Yani hapa yenyewe na enjoy. Yeah, lakini hasa I think I'm in love. Yeah, I'm currently in love. That's what really matters.
kulikuwa kuna zile story
Yaani yule Abdu akiniudhi nikimuona tu hasira zimeisha, namkumbatia.
Siara ndio
Muulize yule pale, "Babe, unakumbuka that day nikukasirikia ulivyokuja, nilivyokuona tu nikakukumbatia nikalegea? Huku chumbani ulivyokuja." Eh, hii yule wewe, hey, Abdul wewe. Mpaka namwambia kanisomea dua. Sura.
nilimuuliza hilo swali,
Eh, maana yani nilikuwa nimekasirikia dakika 5 alipokuja. Sema his look, he has this look like it's cute. I can't resist. So I'm in love, I think.
sema hongera.
Thank you.
Kulikuwa kuna zile story ambazo tunazisikiaga, kuna watu wanasema ndoa tamu, kuna wengine wanasema ndoa chungu, kuna wengine bana ukiingia ndo utajua kwako tamu ama chungu. Wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hii nyota ambayo sisi tunaiona katika mahusiano ya Diva, tunaashiria nini?
Tuna kwanza furaha, amani, upendo. Ya na kuelewana zaidi. Kwa si wote watu wazima. Sijui lakini what the future holds. Lakini hiyo ndo ilikuwa our goals. We had our goals, like what we really wanted, and we're going with it.
Kuna zile people ambao walikuwa wanasemaga tunaona some changes kwa Diva siku hizi, before kutangaza ndoa yako na kujua kwamba of course kutangaza ndoa tunaona tu tayari ndoa tayari. Mabadiliko ambayo yalikuwa yanatokea kwako Diva, kutokujibishana na watu tena, uhitaji hivi na hivi, mpaka kitu mkiongea ujue umeona kimeenda viral.
Mabadiliko yalianza nilivyo join Wasafi. It's a big brand, man. Bosi wangu Diamond nampenda sana, namwambia live hapa. Nampenda sana, nampenda mama yake, ametuzalia mtoto ambaye ana upendo, anasamehe na nasemage kila siku ana pepo yake. So ninavyomwangalia as a brand, I started learning the moment nimeingia Wasafi, I started learning about brand. Nelly, Jamal wamenipokea vizuri, wananifundisha kuhusu branding nini ile. Kwa hiyo mabadiliko yalianza nilipoingia Wasafi kwamba some people are not worthy your reply. So kila mtu namjibu jibu tu, na unapojibu it has to be exclusive. Ndio maana I told you I don't really like interviews that much, lakini huwa nikiongeaga, kwa sababu kila nikiongea naenda, kila nikiongea naenda. So I'm like, ah, okay, so what's so special? Kwa I'm like, okay, kwa huwa nakuwa mwangalifu with who to reply to, who to respond to, and what am I going to get out of it? You understand? So just like that, mabadiliko yalianza Wasafi, and I'm still at Wasafi. I'm learning a lot through Wasafi, and I'm learning a lot through Diamond and how to protect the brand. So there is where I started learning the value of myself.
Hivi ni kwamba zamani walikuwa watu wanaishi hivi, wanaanza kufahamu wazazi mahusiano, wanafuatia walimwengu. Siku hizi wanaanza walimwengu, wanafuatia wazazi. Kwa Diva na Sheikh Abdulrazak ilikuwaje?
Tulianza wenyewe ndo watu wakafuatia, kwa sababu even the moment nimempost mume wangu, halali yangu kabisa. I married Abdul on Valentine's Day. Everybody was like, wow, no, hell no.
Even my sisters abroad, like kila mtu alikuwa ananiambia no, walifikiri utani. But the moment wengi wamegundua Wasafi TV ndio walipost kile cheti ambacho ninacho. So the moment people wamekuja ku realize, oh my God, this is not even utani, this is real. Everybody's like, oh, you guys look good together. Da, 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 da. Lakini sisi, mimi nimeshukuru sana familia ya Abdul is very lovely. Wamenipokea vizuri, wananipenda. Nina wenyewe kwetu tunaona wamempenda. Yeah, my aunt, mamangu mdogo anaitwa Flora, akampokea vizuri. Yeah, nimeongea na ndugu zake Abdul, so uncle wako akasema sawa, you working on ABCD. So it was like, ah, he's very special to me. Yeah.
Sawa. Vile vigezo ambavyo tulikuwa tunavihitaji kipindi kile kabla tuingie katika ndoa, Sheikh Abdulrazak aliweza kuvifuata kwa asilimia ngapi?
Naweza kusema 99.
100.
I really wanted mwanaume anaongea Kiingereza. Kwa sababu mimi Kiswahili hivi napata shida. Sifanyi makusudi mpaka naambiaga watu napata shida. Mimi toka niko primary nilikuwa siwezi kuongea Kiswahili. Yeah, nachanganya lugha toka niko primary. So saa nyingine sipendagi sana kuongea Kiswahili. Inabidi nianze kutafuta maneno ya kuongea Kiswahili. Na nafikiri pia ni kwa sababu babu yangu huyo mzee Semkiwa anaitwa, huyu mtu wa Tanga, yeye pia alikuwa hawezi kuongea Kiswahili direct. Anaongea Kiingereza, Kiswahili na kilugha cha huko Kizigua, sijui vitu gani. So I started like speaking Swahili like that. When nilivyokuwa niko kwenye media ndo naambiwa punguza Kiingereza, tuna deal na jamii ya Watanzania hawaelewi. So I'm like, okay, what am I gonna say? Like, okay, let me find words. So hizo kwamba ndio ukiongea naelewa kila kitu naelewa, lakini mimi kuongea ile pure Swahili like direct siwezi, sifanyi makusudi, lakini niko hivyo toka zamani, nachanganya lugha. Kwa saa nyingine inanisumbua kwanza kuongea Kiswahili, unampigia simu mtu, ujambo, unaambia si jambo, shikamoo mama mdogo, labda mnaendeleaje huko, vipi, wazima? Wazima, oh, I was just saying hi. Unasema nilikuwa nasema hivi na kusalimia.
Unatafuta vipi bwana, tuchanganya mama zake tena.
Yeah, but with Abdul we can just speak English and he's good. So tunaendana.
Bwana ulipepa mumeka Abduli.
Yeah, he's my husband, guys. I have the most handsome husband on earth. Yeah, he's my husband. Huyu hapa nimemweka. Alifanya hivi. Hata yeye akipiga unaona sura yake imekuja. Yeah, hapa kama hapa juu nimemsave hivi. My heaven sent. Yeah, my heaven sent. Yani ni Mwenyezi Mungu tu amemleta kabisa kwenye maisha yangu. Like I've known him since 2019. I've never thought in 2019 that Abdul could actually end up being my husband. But right now he is my husband and he's gonna give me the life that I wanted. Kanioa na atanipa mtoto, kaniahidi, kaniambia mimi nafanya tiba hizi utapata mtoto. So nashukuru Mwenyezi Mungu.
Leo ni mazuri.
Alhamdulillah, tunapambana tupate mtoto.
Changamoto inakuja mumeo ni shehe bwana. Tunafahamu watu kama hao bwana, sala kitu muhimu sana. Ibada ipo.
Anavaga kanzu, anasoma zile dua zile. Yeah, I'm glad, I'm happy for him.
Wanaume wengi wanakuwa na magubu na wivu, especially kwa date na mtu influencer, mtu maarufu.
Mwenyewe wivu yule, ana wivu. Juu jana alinipigia simu, my phone ilikuwa busy. Sasa wakati naongea na simu, kwa naongea na Duvani, he is my best friend. So I told Duli, let me pick up simu, mume wangu ananipigia. Nilivyopokea akaniambia ulikuwa unaongea na nani? Nikamwambia nilikuwa naongea na Duvani, ngoja nikuconnect naye. Nikawa connect, nikaweka swap ile. Akanaongea, ah, Dula vipi? Kwa sababu anamjua, is my best friend na yeye ni kama mdogo wake. So tukawa tunapiga story wote watatu pale kwenye simu. Lakini at first before hajajua nilikuwa naongea na yeye. Ulikuwa unaongea na nani? Alafu tena na ile sehemu nyingine ilikuwa nini? He wanted like to go on through my phone. Nilikuwa nimeshika hivi simu yangu, akaweka uso wake, nikafanya ta. Sasa kufanya hivi ili yeye afungue lazima kuwe na password. Yes. I was like, hey.
Yes, ndio vizuri kuonewa wivu kuna raha yake.
Kuna raha ndio, lakini he's jealous sana, wivu ndio. Sana tu sana, mpaka kuna this day ile tulipotoka kuona akaniambia, alikuwa amevaa kanzu kama blue hivi na nyeupe huko, akaniambia sasa hivi umeshakuwa mke wangu, kuna vitu kwenye maisha ulikuwa unanihadithia, they are still on my head. Kwa sababu nilikuwa naweza kumhadithia chochote kile. Kwa hiyo please naomba ujitahidi nisahau hizo vitu.
Kaambia, babe, wewe you are a jealous type husband, right? Akasema yeah. Yani you can see he is a jealous type, ana wivu sana. Mimi nilikuwa naenda kumpikia chai nikaondoka, nikamwambia kusudi kachukua simu yangu. Akaniambia hiyo simu jikoni unapika chai na simu? Nikamwambia ndio, naenda kusikiliza muziki at least mimi nasikiliza sana hizi Boomplay, Spotify. Kwa nikamwambia nasikiliza na muziki. Ah, jamani. Yaani hivyo, yani akaniambia ni kitu kitakachoniua hiyo simu yako. Nikamwambia hizo DM kwanza ukiangalia utapasuka, ndio maana nakuwa na feature, lakini namheshimu, sitaweza kwa mfano kumsaliti au kuwa na watu wengine. Because actually he's giving me everything that I need, ananipa kila anachokitaka.
Na wakati.
Kwa wakati anahudumia familia na nikimwambia kama jana nilikuwa na shida 250,000 alinipa. Nikamwambia babe, sina hela, nilikuwa nataka nimpigie Don Fumbwe, sasa nikasimpati Don Fumbwe. So nikamwambia nampigia Fumbwe simpati, Don himself, Don Fumbwe. So nikamwambia babe, please naomba hiyo hela. Kwa sababu it's too early, mmeona naanza kumuomba mume hela. Lakini akaniambia okay, ya nini? Nikamwambia kuna nywele, yani mambo ya nywele. Yeah. Ah, Don Fumbwe atapumzika. Don Fumbwe ni wana mzungu, Don Fumbwe nataka hela, Don Fumbwe nataka hela. Ah, shilingi ngapi? Hiyo nyingi sana. Hiyo mwambie Simba. Bana Don Fumbwe basi nitumie hata milioni 2 hivyo. Kwa hiyo sasa hivi my husband is taking care of that. So Don Fumbwe atapumzika jamani.
Nataka nipokee zile comment ambazo unaziona katika page ya mwanaume wako. Of course amekuwa ni mtu ambaye akishauri mahusiano, na mara nyingi wanawake wanakuwa na comment pale, tusifiche fiche bwana, zinakuumiza.
I think yeah, he is yeye ni love expert, ni mshauri hivyo bwana. Mpaka nikanaambia babe, fungua sasa ana ofisi zake, nikamwambia kwa nini usifungue ofisi like a therapist, a proper office, people wana book, wanakulipa na unawashauri. Ana akili tofauti na mtu anavyomfikiria za kuongea mambo hayo. Kwa nikamwambia kwa nini if mtu anataka session, proper proper session, kwa nini mbona akina Dr. Elo kina nani wanafanya, you should just do that, don't give your free education like that. Mimi kazi yangu ni kuhudumia jamii kwenye radio na TV. It's okay for me to talk freely, lakini for him he has other things to do. Kama hivyo akiwa anatakiwa kwenda kufanya dua anavaa kabisa zile kanzu nini. So I told him the moment ambao utakuwa huku kwenye hivi ku advice, why don't you have a proper office? So he was like yeah, tayari ina ofisi Masaki na kuna sehemu anafungua. Akaniambia the price, nikamwambia price ndogo sana, ongeza ongeza price, and if these people really want to heal from you, then dedicate your time to this. So yeah, haziniumizi kitu chochote mimi. Mimi mume wangu sishiki simu yake, simfuatilii mambo yake. Akiongea na simu namwambia unataka kuongea na simu baby, nikupishe. Yani mimi I'm like that. Mimi I don't need to just stay there. Yani I don't need that. Ndio maana mimi kwenye maisha yangu yote siwezi kugombana na mwanamke kwa sababu mwanaume. I believe if mwanaume yuko na mimi ana reason za kuwa na mimi, kuna mapenzi. Kama inashindikana akiniambia hata sikutaki, jamani fanya mambo yako, nitamjibu sana na mambo yangu. Yeah, so I believe mtu mzima ana decisions zake. So I give him space kabisa. Ukiongea na simu baby, hivyo, yani I'm like that. Lakini zile comments zile haziniumi. I'm trying to understand. Kwa sababu hata wengine walikuwa wananiambia, jamani umeolewa na mwanaume wa ndoto zangu, naambia pole jamani, pole, pole, ndio hivyo. Siwezi kuanza kuambia pole, he ndio hivyo kawa wangu. Mimi I'm not that. Yeah, kwani kwa nini nikatambe yani? Naambia tu pole because I understand ni mashabiki zake kweli, kuna wengine wanampenda sana. Ile DM yake mimi nilikuwa naangalia, I'm like damn baby, damn, damn, this one is beautiful, damn, damn, and just like that, yeah.
Okay. Sawa, bosi wako Diamond wakati anasikia unaoa, ulimshirikisha before kwani kabla ndoa?
Sijamshirikisha hata sasa sijamwambia hapo, anakuwa yani mwenyewe ajiuliza nusu nusu. Sema sasa nishamwambia Nelly pia ni bosi wangu sababu we are doing something very big. Unajua kwa nini tumefanya haraka? Kwa sababu every moment when I wanted to marry someone kulikuwa kuna matatizo yanatokea. So I said this, I have a friend anaitwa Zena Sharif Skaba, aliniambia Diva, ukitaka kuolewa usitangaze na hasa umeingia kwenye dini ya Kiislamu. Huwa inafungwa ndoa pa, alafu ndo mnaanza kupanga mipango ya maandalizi. So kwa heshima yake nitatafuta proper time ya kuongea na bosi wangu Diamond kwamba you know, nimeingia kwenye ndoa and I need blessings na I must still be the same Diva, nitafanya kazi yako vizuri bila kuleta any problem, lakini I am married. Unajua vitu vinabadilika, watu wanaolewa nini, na nataka pia kwenye harusi yangu anisimamie sana sana sana, kwa sababu yeye mimi yani ajui Diamond ninavyomuona, lakini Diamond namuona kama Mungu wangu wa pili kabisa.
Nikimuona hivi naambia my boss Diamond Platnumz, Simba mnyama. Yaani mimi nikimuona namuona kama Mungu wangu wa pili. The moment where everybody thought I would fail, mi na yeye tulikuwa na some problems, yeye akachip in akanivuta mkono. Akasema, "You have talent, Diva, I'm not gonna let it go." He gave me everything I need as a brand, as a sister. Like, yani naomba niwaambie Watanzania, they don't know much, lakini mimi Diamond namuona kama Mungu wangu wa pili. Nikiwa na sali asubuhi na jioni, huwa namuombea Diamond, watu ambao nawaombea, namuombea bosi wangu Ruge apumzike kwa amani. Namuombea Diamond Platnumz every day. Namuombea mama yangu apumzike kwa amani na bibi yangu. Namuombea babangu aendelee kuishi maisha marefu. Namuombea aunti yangu, mama yangu mdogo aendelee kuwepo, kwa sababu she's the only mom left. Na yani hivyo, like I pray for these people and I put Diamond in my prayers. Hauwezi kuamini, ana moyo wa kipekee sana. So mimi namuona kama Mungu wangu wa pili. Ana moyo wa kipekee, sijai kuona mtu mwenye moyo huu kwenye dunia hii. Sema Ricardo Momo ndo atakuwa MC wa shughuli yetu. Ricardo knows my husband for years. So nikamwambia Ricardo, you are the perfect MC for my wedding. Na ya kwa hiyo hapa sasa hivi tuna confirm the date of the celebration. Na itakuwa very very big.
Gonna make history.
So I find the proper time ya heshima wakati tunakaribia sherehe kumwambia sasa, my boss, I am married. Blessings please. Yeah.
Kumalizia hapo hapo.
Na kupitia hapa ngoja nimwambie my boss, with all respect, I love you so much. You're the best boss on earth, Diamond Platnumz. I'm praying for every day, but I'm married and let's just give me all the blessings because you are the best kabisa.
Unatamani bosi wako aingie katika ndoa mwenyewe?
Sitamani aingie.
The reason.
Yeye ana fan base kubwa ya wanawake. The moment ata announce anaenda kuoa, itakuwa very very bad kwa audience ya kama tu watu ambao were disappointed when Abdul married me. So hivyo yani abakie vile vile, na kama ataoa afanye kama mimi, siri kwanza, boom, mengine aendelee.
Nafikiri tumaliza maswali ya kutosha, of course nisikuchoshe.
Pia we need to eat, maana wanakutafuta vitu
Yeah, okay, sawa. Cha wale ambao unaweza kuambia ambao wanatamani kila siku muona Diva fails, maana kuna wale haters tu.
wengi wengi wengi. A lot of people wanna wish me failing, lakini mimi I'm a blessed child. I'm a child of God. I am mimi ni kwa kweli mshukuru Mwenyezi Mungu, nimebarikiwa sana kwenye maisha. So I want to advise people to stop wishing bad on people. It's not gonna help you. Kumtukana mtu, kumwombea mabaya, kubadilisha uhalisia wako wa maisha na uhalisia wake wa maisha. So why not fix your problems? Yani fanya mambo yako tu, nyama tu. Lilomi anasemaga kizazi zaidi.
Waendelee tu, au sio?
Yeah.
Nashukuru kwa time yako.
Thank you so much.
Bwana anaitwa Diva the Boss amesema kwamba kama still bado anaendelea kumchukia na kumwombea zidi kufeli, yeye ni mtu ambaye amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, and of course so siku zote ukianza na baya basi linaanzaga na wewe. Ukimwambia kufeli basi mimi nafikiri utafeli mengi afa atafuatia yeye. Hii ni Bongo Trendy TV, asante kwa kutufuatilia, lakini pia asante kwa ambaye kila siku na tu subscribe na kutufollow kupitia page zetu za Instagram kama Bongo Trendy TV. Behind of the camera Mnyamwezi kabisa Stan 6, na mimi ni Kasamalu bin Casanova.
Bongo Trendy TV.